Vipi? Labda nikwambie kitu kimoja Kidude. Kwa yote uliyokuwa umenifanyia, nilikuwa nishaamua kumwachia Mungu. Lakini sasa kwa kuwa umeamua kujileta nyumbani kwangu tena, na kuahidi safari hii simwachii Mwenyezi Mungu, namalizana na wewe.
Ameganda. Ameganda kweli. Ameganda. Tunafanya kazi. Na ameganda.
Nataka we barafu.
Amekuwa barafu kweli ona.
Kasongo, unafanya nini?
Tulia kwanza mara moja, nitaka mdake panzi.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Kasongo, fanya haraka, twende tukaambie kibuyu kipo biliani.
Kasi, kibuyu kimeondoka.
Kimeondoka kivipi? Kasongo, ni kweli kibuyu hakipo pale nilipokiweka. Afu fanya haraka, baba yupo ajenda kazini, turudi shuleni. Fanya haraka basi, turudi shuleni.
Wewe nenda shuleni. Mimi nataka nifuatilie kibuyu changu mpaka nikipate.
Neema, kusema kweli hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani hakuna chochote ninachokielewa. Najiuliza kama wewe imekuwaje mpaka muda huu na saa hii nipo hapa. Ila mimi ninachokikumbuka ni kitu kimoja tu. Tulivyoachana pale asubuhi na nikakwambia kwamba nawahi kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lakini nilipofika hapa nilimkuta yule binti Kidude, yule aliyekuwa mfanyakazi wangu, yule aliyesababisha matatizo haya yote. Nilimkuta hapa katika mazingira ambayo hata mimi mwenyewe Siyaelewi. Nimemkuta pale ametandika kitambaa chekundu, lakini pia ameshikia kitu kingine kama tunguli. Sijui hata alikuwa anafanya nini. Kusema kweli, uvumilivu ulinishinda. Uvumilivu ulinishinda kwa sababu nimekumbuka adha na mateso yote ambayo amenipitisha. Alafu nilimfukuza. Mimi najua mtu alishaondoka, hayupo tena hapa, hata mjini au hata hapa mtaani hayupo tena. Nakuja kumkuta nyumbani kwangu tena akiwa anafanya vitu ambavyo sielewi. Yaani atakuwa alikuwa anawanga muda ule tena mchana. Kwa hiyo mimi kusema kweli uvumilivu ulinishinda. Ulinishinda na nilikuwa nimeshika panga lile ambalo nilikuwa nalo, nimetoka kufanya nalo usafi kanisani. Nikawa namfuata sasa ili niweze kukabiliana naye, kwa sababu nilikuwa nataka nifanye kitu chochote ili walau hata pressure yangu ishuke kidogo. Kuanzia muda huo Neema ile namsogelea tu, sikumbuki ni kitu gani ambacho kiliendelea. Sikumbuki. Yaani sikujua amenifanya nini. Sijui ni kitu gani kilichoendelea. Nimekuja kushtuka saa hivi mchana. Nipo chumbani kwangu nimelala.
Nachoka mimi Neema Monela.
Hivi mama mdogo, kwa nini umenidanganya? Nimekutana na mgambo hapo, kaniambia kila kitu. Kumbe alikuja nyumbani kwako kukuulizia swala la yule mtu aliyepotea. Ukawajibu jeuri na ukabinulia pua. Na isitoshe pia akakupeleka mpaka kituoni. Ukafika tena kule ukawa unajibu dharau. Sasa uone walivyokufanya fanya hivyo, wewe mwenyewe ujihurumia au? Sasa hivi unalialia, oh, mara mbavu, mara mgongo, mara sijui shingo, sijui kichwa. Yaani ungekuwa unajionea huruma, usingekuwa unafanya unayoyafanya.
Hata kama ndo anipige kiasi hiki, huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Watu nishawaambia kwamba mtu sijui alipo, lakini bado anaendelea kuniforce. Kwa hiyo anategemea mimi najibu nini? Nikawajibu unavyoona mimi kwangu ni sawa.
Kwa hiyo sasa mama mdogo, ulitaka wajibu jeuri, wakununulie juisi au wakununulie chips au jilambe lambe. Umesikia pale ni kwa baba yako pale. Yaani ujibu jeuri. Bado akupe na maji ya kunywa pia unywe. He, wewe kuweza.
Ha? Hivi wewe umekuja kuniuliza au umekuja kunichamba?
Mimi sio kwamba nakuchamba, ila nakwambia ukweli. Ako ka mdomo kana kuponza, punguza mdomo. Yaani ndio maana wewe uolewi wewe. Sisi wanao tunaolewa, wewe bora unatangatanga mtaani tu. Hata hebu hauna.
We mtoto wewe. Mimi mama yako mdogo. Sasa hivi nitakuvulia nguo nikupe radhi.
Basi aishi, tusifike huko. Kwa maana kiza nazijua mwenyewe. Cha msingi jiandae uondoke. Unaweza kusema wangu akija hapa amuendani. Sitaki matatizo mimi. Mambo yasiwe mengi tena hapa. Maana nishaona mambo tena kuvaa na nguo tena.
Eti jifanye ujiandae mume wangu asije akakukuta. Hivi yule mume mkokoteni yule. Yaani useme kabisa watu watoe waume zao. Wewe unatoa mume, unatoa mkokoteni ule. Ha? Mimi nikajua labda unaongea vitu vya maana ambavyo vinaweza vikaniingia mimi akilini. Eti unamtaja mume.
Lakini kaka Adeli, kama unakumbuka asubuhi nilikwambia baba anakuita ofisini ili akufanyie maombi, lakini ukasema kwamba unawahi kazini, utakuja tena siku nyingine. Hapo ndipo unapoona kabisa ukuu wa Mungu. Baba kuna kitu aliona ndani yako, na ndio maana alitaka kufanyie maombi ili mambo yako yote yafanikiwe na nguvu ya Mungu ikutangulie. Ona sasa. Sasa hivi ungekuwa kazini, lakini mpaka inafika sasa hivi umekaa tu nyumbani. Na ndio maana unaambiwa kwamba mtumishi wa Mungu akikuita itika. Mimi na imani ungetoa hata dakika 5 tu ukafanyiwa maombi, Siku yako ingeenda vizuri kabisa. Tatizo lako kaka Adery, unampokea sana Mungu kimwili na sio kiroho.
Nimekuelewa. Nimekuelewa Neema. Lakini pia niseme kwamba hapa kuna kitu nimejifunza, kitu kingine. Kuna kitu nimejifunza hapa kwamba unaweza ukawa na haraka kwamba unawahi kitu fulani, lakini bila uwepo wa Mwenyezi Mungu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu ni kazi bure. Mfano mzuri, mimi pale nimekimbia ili niwahi kazini, lakini kufika hapa nyumbani haya aliyonikuta, mwisho wa siku hata sijaenda na sijui nitatoa maelezo yapi kule, kwa sababu nilitegemea kwamba leo na ndio siku ambayo nilipewa kwamba niingie kazini. Lakini yote kwa yote najua nitaeleweka. Najua nitaeleweka. Natamani bora hata ningekubali nikaja nikaombewa, labda ningepishana naye huyu, nisingemkuta hapa nyumbani, au angeniona akakimbia, au kingetokea kitu kingine kuliko hiki ambacho kimenitokea. Kwa naombeni msinichoke, nivumilieni, endeleeni kunilea. Mimi ni mtoto wenu katika imani. Naomba pia utanisaidia kumwambia pastor hiki kitu ili tuangalie namna gani ya kufanya, kwa sababu nimegundua kwamba kumbe watu bado wananiandama, na bila nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kutoboa. Kwa hiyo nadhani nashukuru sana. Nashukuru sana na nikukaribishe tu labda ndani, kwa sababu tuliishia hapa nje. Na mimi nilikuwa na shauku ya kukusimulia hiki baada ya kusema kwamba tuzungumzie hapa, na mimi sijataka hata kukaribisha ndani. Kwa hiyo nadhani karibu ndani tuweze kuzungumza zaidi.
Asante sana kaka Adery, nitaingia ndani siku nyingine, kwa sababu natakiwa niwahi nyumbani nikaandae chakula cha mchana.
Unawahi kweli au una wasiwasi na kuingia ndani kwangu? Labda unaona labda ukiingia nitakuvamia au nitafanya ujambazi kwako, eh?
Amna bwana kaka Adery, mimi sina wasiwasi na wewe kabisa yani. Sasa hivi tumekuwa kama familia, wala sina haja ya kukushuku kwa jambo lolote lile. Ni vile tu nawahi kuandaa chakula cha mchana. Si unajua pale nyumbani mimi ndo kila kitu.
Najua.
Basi tuombe ili niweze kuondoka.
Sawa.
Alafu ulisema kwamba una shemeji yako ana matatizo kidogo ya akili. Nadhani ungeenda kumuita ili tujumuike naye hapa katika maombi.
Yule sidhani kama yupo, kwa sababu nilipoamka nimeita hii nyumba yote hakuna mtu. Alafu yule huwa anapenda sana kuzurura. Kwa nadhani muda huu atakuwa huko mtaani anazurura na hayuko hapa nyumbani.
Hayupo. Yaani mtu mgonjwa alafu mnaruhusu anatoka mwenyewe anaenda kuzurura mtaani. Kaka Adery, unajua kabisa ni hatari. Kila sehemu mmezungukwa na maadui. Mnamwachaje sasa? Na atakuwa yuko wapi?
Yaani hapa mganga Doli nishakamilika, mganga kutoka Sumbawanga, nipo kamiligado na dawa za kutosha tayari nishapata, na mango yangu mekundu nyumbani ninayo, na kile kidude changu cha uganga ninacho. Yaani hapa nishakamilika kabisa. Sasa hapa kilichobaki ni kuitwanga hii midawa, niitwange, nisubirie wateja waje nijipatie miela. Akijichanganya tu mteja akaingia kwenye 18 yangu, namnywesha hii midawa anywe mpaka ajute kunijua. Liangalie lisuse, liangalie lisuse, liangalie lisuse. Yaani muda mchache nilokaa hapa tayari nishajigundua kama nina kipaji kingine cha kudansi.
Kikaragosi, haina haja ya kuhuzunika wala kulia. Inabidi kukubaliana na matokeo ambayo alifanya Kalulete. Hata hivyo Kalulete amekufukuza muda muafaka.
Madam, umekipata wapi kibuyu? Au wewe ndio uliokiiba?
Hapana, mimi wala sijakiiba. Nimekipata kwenye harakati zangu za hapa na pale.
Ah. Aisee, madam, umefanya vizuri sana. Yaani si kama naota. Ah. Na kwa yote alionifanyia mganga Kalulete, yule binamu yangu, kunifukuza katika vilinge vyake kama mbwa. Aisee. Hakuna kumrudishia kikibuyu ili akome. Tuone sasa kama ataweza kuendeleza uganga wake bila muhuri wa kichawi. Yeye anajikuta mjanja. Sikia sasa madam, kwa kuwa umekipata hiki kibuyu chenye muhuri wa kichawi, unaweza ukawa mtu yoyote, unaweza ukawa hata mganga mkubwa kuliko mjinga mjinga Kalulete. Unaweza ukawa bonge la mchawi, yani lichawi la kimataifa madam, kupitia hiki kibuyu. Kwa hiyo ni wewe tu, kwa sababu upo na mimi Karagosi. Ah, kila kitu nitakuelekeza na mimi nitakuwa msaidizi wako. Ila kwa sasa madam, kitumie kikibuyu chenye muhuri wa kichawi kuomba maombi matatu, ila maombi yenyewe sio yenye mwendelezo. Hiki hapa madam.
Kikaragosi, mimi hilo naelewa. Na pia nasikitika kukuambia kwamba tayari nimeshaomba vitu vyote vitatu na nikafanyiwa.
Umeshaomba? Sasa ilikuwaje mpaka kuomba maombi yote matatu?
Sasa wakati nafikiria kitu gani nimfanye ambacho hatakuja kusahau katika maisha yake, mara ghafla nasikia watoto wake nje wanakuja. He, nikikiamuru tena kile kibuyu kimpeleke ndani kwake alale na mimi kiniondoshe kwenye lile eneo tena. Ndio hivyo, vitu vyangu vyote vitatu nilivyoviomba vimeshakamilika Kikaragosi.
Sawa madam, kwa sababu wewe ushaomba na kimekusaidia, acha mimi niombe. Na kwa sasa nina njaa sana, acha niombe chakula na kiniletea hapa, sababu tangia juzi usiku sijala. Unamjua wewe mwenyewe yule mjinga Kalulete alivyokuwa katili, yaani siku tatu kanilaza njaa.
Sasa Kikaragosi haina shida, wewe omba tu iko chakula, ila tahadhari, ukiomba uombe chakula cha watu wawili, maana mimi mwenyewe nina njaa hatari hapa nilipo.
Muhuri wa kichawi, naomba pilau nyama la watu wawili, tena la kushiba.
He?
Dadeki.
Eh bwana eh. Ila nini Kikaragosi? Umesahau soda sasa.
Wabaya, binadamu wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu. Wabaya, binadamu wabaya. Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu. Wabaya.